Sawa.
Mimi na Shadow.
Goli. Acha apige kwanza maneno.
Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida ni kukusogezea zote zinazofanya fresh mtaani. Leo tumekusogezea jamaa ambaye yuko poa sana by the way, jamaa anafanya fresh sana upande huu wa YouTube. Eh bana, inakuwaje?
Poa, shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Liti.
Unyama?
Naona upo wadi fulani chief.
Ya, si unajua tupo.
Eh bana, nilikuwa nakatiza hapa afu kama tukagumiana hivi. Alafu kama ulikuwa kwenye mazingira fulani ya kushuti na vitu kama hivyo.
Ya.
Kuna project inakuja eh?
Uzuri sisi ni kila siku tunakimbiza. Tunaamini tukiwa vijana hivi ndo tunatakiwa tufanye kazi. Kwa hiyo kila siku sisi ni kazi.
Umesema unaamini ukiwa vijana ndio mfanye kazi, lakini vijana wengi wanaamini wakiwa vijana ni time fulani ya kula bata. Inakaaje hiyo? Wewe time yako ya ujana umeidedicate sana katika kazi. Hivi huu ujana utakuja kula time ipi chief?
Ujana hautaki kuliwa. Ujana unatakiwa ufanye kazi ili uzeeni urelax.
Oye.
Ya, kwa sababu ujanani ndo tuna kazi.
So far ni mwaka ndo unaanza 2023. Tumejipanga vipi kwenda nao sawa? Kwa sababu naamini 2022 tuliyoyapanga yatakuwa kama hayajatimia, tumeachana nayo, hatuwezi tukayazungumzia tena. Tuongelee 2023 tumejipanga kufanya kitu gani?
2023 sasa ni tunatakiwa tuanze na dua nyingi sana, maombi mengi sana, kazi nyingi sana ili tufike ambapo tunapatarajia.
Changamoto mojawapo ambayo ipo kwa vijana katika game ni kwamba swala la mahusiano huwa ni changamoto sana, hususan nyinyi damu changa, yani unapokuwa ndio umeingia kwenye spotlight, kuna zile kamera, unaonekana mbele ya kamera na nini, wadada wanakuwa ndo wanakuja sana, DMs zinakuwa nyingi huko IG na nini. Kwa wewe hivyo vitu ukutani navyo
Nakutana navyo.
una vihendo vipi?
Zamani nilikuwa nashangaa. Ila sasa hivi nimezoea, nahisi najua tu ni kawaida, lazima viwepo. Kwa hiyo tunaishi navyo hivyo hivyo.
Naweza nikauliza shemeji, alafu kumbe una mashemeji. Sasa nikae katika engo ipi? Tuna mashemeji au kuna shemeji?
Kuna kitu kimoja wanatakiwa wakifahamu watu wote. Hata kama nitakuwa nina wapenzi wengi, lakini anayenipenda namjua, ninayempenda namjua.
Ila wanachakachulika wengi.
Hamna, hatuwezi kuwa na mahusiano na watu wengi sana hivyo, lakini
Ujue sisi vijana bana, wanaume wa kizazi hichi tupo kama timu ya mpira au vipi bana? Yaani utakuwa na wachezaji wako 30 lakini first 11 unaijua kwamba huwa wanaanza. Kuna wale wanaitwa regular starter katika timu. So far na wewe unaweza ukawa ni vitu vya namna hiyo kwamba tuna usajili wako 7 8, lakini tunajua mmoja ndo ambaye namna gani.
no. Bwana, mbona maswali ya mahusiano sana? Sijui ni kujibu nini, lakini nimekwambia ninayempenda anajijua na anayenipenda mimi namjua. Kwa hiyo mimi nafikiri inatosha kuwa hivyo.
Vijana wengi siku hizi wamekuwa wakilia sana hususan katika sekta ya mapenzi. Wewe mara ya mwisho umelia lini chief? Na ulilia katika mchongo gani?
Mara ya mwisho miaka mingi sana iliyopita. Miaka mingi sana iliyopita, na sio kulia ile kabisa, niliumia tu. Unajua sisi watu wa kiume sio lazima tulie. Sometimes tunapata maumivu ya kufanya tulie, lakini hatulii. Kwa hiyo nilipata tu maumivu.
Hivi ukiona mtoto wa kiume au mwanaume, siseme mtoto wa kiume, mwanaume ametendwa, afu ameenda katika mitandao ya kijamii kaandika ukurasa mrefu, kajieleza, kaeleza hisia zake, vile wanavyofanya kina Harmonize, kina Haji Manara, tunaona ma voice note yale anaenda na nini, anajieleza sana, anasema niliondoka nikazimia. Mtu wa namna ile wewe unamweka katika engo gani? Unamwona ni mshamba au unaona jamaa yuko liti?
Ni attention, ni attention. Pengine wanafanya kwa sababu ya watengenezea watu attention au kwa faida zao binafsi. Lakini pengine mtu tu furaha yake ya moyo, lakini yote kwa yote ni attention. Ukiumizwa kweli au ukiwa kwenye situation mbaya kweli kweli, si umenielewa? Hauwezi kujitokeza mbele za watu ukafanya mambo kama haya. Kwa hiyo ni attention tu.
Umewahi kufikiria kuua au kujiua kuhusiana na mapenzi?
No. Sijawahi kufikiria kuua wala kujiua. Tena kujiua ndo sijafikiria kabisa.
Unaweza kumuomba mpenzi wako msamaha pale anapokuwa amekukosea yeye, afu by the time unakuwa bado unamhitaji, lakini amekaza yeye hawezi kufunguka, afu unaona kama nimemnyamazia.
Afu na yeye kanyamaza, unaweza ukarudi na kwenda kuomba msamaha ikiwa yeye ndo kakukosea.
Kama kanikosea yeye, over my dead body, siwezi kuomba msamaha kama yeye ndo kanikosea. Ila kama mimi nimekosea na nimejigundua nimekosea, nitaomba msamaha.
Ikitokea sasa hivi unaambiwa wana, kuna mambo yako matatu ndani ya mwaka 2023 tunatakiwa tuyafanyie kazi. Tunatakiwa utupe orodha ya mambo matatu ambayo tunapaswa tuanze nayo. Orodha yako ni ipi ya mambo matatu ambayo ya muhimu unahisi yatatakiwa yaende sawa katika mwaka huu 2023?
Cha kwanza nakataa masnitch wote mwaka huu. Yaani masnitch wote nawakataa. Alafu cha pili ni kuangalia tu nafikaje kwenye vitu ambavyo nimejiwekea nivifanye mwaka huu. Cha tatu pia ni kumuomba Mungu sana.
Katika crew yako ya kufanya kazi, nadhani mnafanya kazi na watoto wa kike, right?
Ya?
Unaweza vipi kujizima data pale unapokuwa umekutana na mtoto mkali sana, yani labda kwenye genge hivi kaingia mtoto mmoja wa moto, yani anawaka, afu unaona kabisa vitu vinaita. Unaweza vipi kujizima data ili usiingiliane na boss labda na vitu kama hivyo?
Kwanza nasimama kama kiongozi.
We,
Nikishasimama tu kama kiongozi, maana yake mapenzi yanakuwa pembeni. Ndio tu huwa tunakwepaga hivyo hizo mambo. Kweli mabinti wazuri wanakuja kwenye sometime kwenye kazi, lakini ili uangalie kazi, unatakiwa usimame kama kiongozi. Ukishasimama kama kiongozi, basi mambo mengine yanaendelea.
ni ishu gani ambayo huwa inakukata zaidi hususan unapokuwa katika utendaji wako wa kazi? Yani ishu ambayo inakukata aidha kwa wenzako unaofanya nao kazi au kwa viongozi unaowasimamia katika kazi.
Mimi watu ambao nafanya nao kazi nafikiri wameshanizoea na tushazoeana, wanajua mimi jinsi nilivyo, ila kitu ambacho kinanikata ni aje msanii mpya alafu alete uslay queen. Yaani tunakuja tu karibu, asante, kaongea hiki kaongea, yani uslay queen ule huyo hatuwezani. Kwa hiyo hapo hapo anakata na hawezi kufanya tena kazi na sisi.
Katika game nani ambaye anakuinspire? Yaani mtu ambaye keshaenda amefika mainstream afu na wewe una wish ufike pale.
Kibongo bongo hakuna, ila wapo watu ambao nikiangalia nafurahia kazi zao, nacheka sometime na wish kuonana naye tu, lakini sijawahi kutamani mafanikio ya mbongo yoyote.
Unafanya kazi na Clam. Kati ya wewe na Clam nani alianza kumapproach mwenzake?
Mimi na Klamu tulikutana ikiwa way back, wote hatuna majina ya hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunategemeana ili tutengeneze kitu kikubwa, na ndio maana tukaja na idea naijua ile kipindi kile Instagram. Ya, kwa hiyo baada ya kukimbiza Instagram, kuona sasa tuna fan page ya kutosha, na tukaingiza YouTube kwa ajili ya kupata pesa sasa.
Kumbe mwana sio kama mmekutana tu.